Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for those who are subscribing. And if you know that this is your first time to come across my videos, kindly consider subscribing guys. Nawapenda sana tena zaidi and feel much welcome. And now guys, Brian akicheza, Brian hataweza kupata huyu mtoto wake sababu kitu ya kwanza Brian ana utulivu hata kidogo, na kama Brian umeamua kuwork na Senior Dave ama ufuatilie huyu mtoto na Senior Dave, Senior Dave na jeshi lake wanatumianga tactics mingi sana. Like now anaenda kutumia Njagi, na Njagi ikifika ni kwa kufanya upelelezi ama ikifika na kwa kufanya investigation, most of the times akipatana na anafanya investigation ya wanawake anaingizanga mapenzi, lakini haikuangi ni mapenzi ya kweli, inakuanga ni ile mapenzi ya kutaka kuonyesha yule mtu wako kimoja, lakini bado wanafanya upelelezi. Lakini wewe Brian, ukiona that Njagi anaenda kushika huyu bibi yako, it's like you are feeling it. That why hautaki kuconcentrate kwa gari, that why hautaki kugoja utulie pale uweze kufanyiwa investigation. Na huyu mwanadada akifanywa investigation ukiwa pale hakutaweza kupatikana ukweli, so itabidi umetulia pale kwa gari, ama ukijua utaweza kutulia uweze kuachwa kwa ofisi ya Senior Dave, ndio na wao waingie wafanye upelelezi mzuri ambao unaeleweka kwa huyu bibi yako mwenye unaita my wife. Na hapa hauna mtu, hapa hauna mwanamke, huyu ni malaya. Hata sijui kwa nini roho yako iko hapo, sijui. Huyu ni mtu unafaa kuwa umemsahau. Huyu ni mtu unafaa kuwa umemsahau, umemtoa kwa akili yako. Chenye tu kinafaa kuwa kimebaki hapa katikati yako na yeye ni upate mtoto wako na uweze kumuondokea. Lakini kama bado unataka yule mwanamke, kama bado una feel ile upelelezi ikifanywa, utafaint on the way, utafaint on the way, sababu jeshi ya Senior Dave inakuanga na all kind of tactics. Sijui ni gani hawawezi tumia. Je, wakitumia kama yenye walitumia kwa Margaret, utafaint ama utafanya nini? Hmm? Unafaa unatulia na uache kumfanya ile upaguzi ati kumuonyesha ni kama uko na haja na yeye, ni kama unampenda. Guys, I'm really sorry, stima zimeenda. So usimuonyeshe ni kama tunampenda, usimuonyeshe ati ni kama uko na haja na yeye hapo. Hapana. Saa hii kama serikali imeingililia, tukiona Njagi tunajua serikali imeingililia. So hapa wewe eka userikali wako kando. Hapa sasa kuwa yule Brian without the KDF crown. Uweke the KDF crown ukuwe sasa ni Brian anatafutiwa mtoto. Hapa sasa itabidi umeshusha your crown. Ndio wakati unaenda kufanyiwa investigation, wewe usifanye ni kama unajifanyia ile investigation. Wewe usifanye ni kama unataka kujifanyia hiyo investigation. Uache hawa waweze kufanya, sababu wewe wakati utafika kwa yule msichana unataka kujifanyia, ye ataona bwana, na pale ndipo sasa anakuja kuingiza mzaha. So Brian, naona ni afadhali kwanza ukae it like unakaa kando, hawa waweze kudeal na huyu msichana, sababu bila hiyo huyo mtoto wako atapotelea tu hivyo. Huyu mtoto wako atapotelea hivyo, sababu hii malaya hata ionekani kama inajali, hata aonekani kama anakumbuka kwenye alipeana mtoto, hata haonekani kama venye watu wanasemanga nilikuambia hivi na hivi, haonekani kama hata anakumbuka hiyo maneno. Ati anaweza ambia huyu jamaa, we nilikuambia hivi na hivi na hivi na hivi, wapi mtoto? Ama after huyu jamaa kupeana mtoto, angekuja amuulize umepeleka mtoto wapi? At least angekuwa na kitu ya kusema sahi. Lakini sasa inaonekana huyu msichana venye tu alipeana yule mtoto, hakutaka kujua huyu mtoto amepelekwa wapi. Hakutaka kujua huyu mtoto ameenda kwenye ameenda kufanya nini. Kabisa kabisa anaonekana hakuwa na haja na huyo mtoto. Sababu kama angekuwa ni mwanamke ambaye ako na haja na yule mtoto ama ako na humanity ndani yake. Naona wanawake wakiuza watoto, lakini mtu anaenda anasema mtoto wangu asiuawe, mtoto wangu akae vizuri. Are you getting me? Sababu tunajua wanauzwa, watu wengi wanauza wale ambao ni magaidi wenye hawajielewi. Lakini sasa huyu anaonekana tu anja yake ilikuwa ni ile pesa alipewa na kuwini huyu mwanaume, na huyu mwanaume wako na yeye sababu wako na ile pesa waliuza mtoto.
Hiyo ni kitu hapa mnafaa mjue. Wako na huyu mwanaume juu wako na ile pesa yenye aliuza mtoto na pia ako na pesa ya huyu mwanaume mwenye ni Brian. So Brian, unafaa utenge huyu mwanamke, utoe mapenzi, utoe kumpenda na ujue hapa hauna mwanamke, au ujue hapa hauna wife. Umchukue kama tu gaidi, useme hii ni gaidi yenye iliimba mtoto wangu, ilikidnap mtoto wangu na inipe. Utoe kwa maida tu ni mtu mwenye umewahi lala na yeye. Hiyo utoe na usahau kabisa, ndio uweze kusaidika na mtoto wako aweze kupatikana. Lakini pale ukienda kuingiza mapenzi, huyo mtoto hautampata. So kindly concentrate na usionekane ukiwa na wasiwasi hata kama Jage atafanya nini, sababu Jage kazi yake anafanya kazi mzuri pia. Hata kama ya Jage anaweza pitia pale vichapo mingi sana huyo demu. Anaweza pitia pale makofi mingi sana. Upelelezi ya Jage inafanyangwa na vita. So sijui kama ukiona akichapa utaenda kusema asichapwe ama utafanya nini. So Brian, tulia, mtoto aweze kutafutwa. Anyway guys, nawapenda sana tena zaidi. I love you so much guys. So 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 much. I love you so much. Nawapenda sana. Continue subscribing, continue viewing. I love you so much guys. Bye. Let us meet to the next.